Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu watazamaji, tuko hapa kwa Baya Mazingara na leo kuna tukio kubwa hapa la mahfali ya vijana wa madrasa Tuhfatul Islamia ambayo iko chini ya mudiri wake Sheikh Abubakar bin Mwenjuma Mahalo, na sasa hivi hapa tunatoka kwenye ufunguzi wa bweni hili la kulala vijana. Labda Sheikh Bakari, unaelezeaje kumueleza mtazamaji ambaye hakuhudhuria katika tukio hili furaha yako ya kuwa kwamba ulichokusudia kimekuwa? Kwa muda mrefu ulikuwa unalilia jambo hili, leo imefikia mahali mpaka limefunguliwa bweni. Una lolote la kueleza kuhusiana na furaha yako kumwambia mtazamaji labda? Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidaya ikiongozwa na shekhe wetu Shekhe wa kata Akiva Shekhe Nuru bin Hemed bin Zuberi, na akiwa ni mjumbe wa baraza la ulama wilaya.
Naam.
Ni kwamba mimi leo nina furaha kubwa, furaha ambayo naweza nikasema tangu nizaliwe sijaipatapo kuipata furaha kama hii.
Naam. Mashallah. Allah, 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 Allah.
Mimi ni mwalimu tangu 987, ni mwalimu wa kufundisha wanafunzi wa kuja, lakini baadaye ikafika mwaka 1991 na 91 rasmi ndio nikaanza wanafunzi wa bweni wanakaa boarding.
Naam. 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 Naam.
Lakini nimefundisha kwa muda mrefu kwa shida kwenye vibanda vya nyasi.
Naam.
Baadaye tukajenga kimsikiti kwa nguvu zetu wenyewe, tukawa tunasomea hapo. Baadaye tukajenga kimsikiti cha bati mpaka kimefikia mahali sisi wenyewe. Sasa leo kwa bahati nzuri tumepata kujenga bweni hili mnaoliona hapa kwa nguvu zetu na baadhi ya Waislamu wenye kutusaidia wametusaidia, lakini mimi niseme furaha yangu leo ni kubwa mno, na nikizingatia ndugu zangu ambao wamekuja, mmojawapo ni shekhe huyu mwenye kuongoza chaneli hii Sheikh Nuru bin Zuberi, lakini na mzee wetu, mzee ambaye ni mzee kwangu nasema ni mzee wa maajabu, mzee ambaye anachunga afya yangu sana.
Naam. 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 Mashallah. Naam. Naam.
Mimi nina maradhi mengi, la sukari pia ninayo, pressure, lakini kwa bahati mzee wetu mzee Dr.
Mashallah. Naam.
Puputo akiwa anasimamia sana afya yangu na afya za mashehe, huwa anazifanyia kazi na kutupa miko mpaka sasa tunaishi na hali ambayo si mbaya sana, lakini kwa sababu yeye mzee wetu huyu namna anavyotushauri, na akisikia umekosea kidogo, basi yeye anakuuliza kwa nini sasa hivi umekonda, umefanyaje?
Naam.
Unamweza sema umefanya kosa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi niseme shukrani zangu leo ni kubwa, na wallahi sijapata kupata furaha kama hii, kwa sababu ni muda mrefu nimefanya kazi ya kusomesha, lakini sijapata nyumba ya kuwasomeshea vijana, ya kuwaweka vijana walale mahala salama kama hapa, kwa sababu sehemu ambayo walikuwa nalala hata mimi mwenyewe nilikuwa napata mashaka, si salama.
Naam.
Lakini inshallah nashukuru leo tumefungua bweni hili, namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili alilofanyia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi sina la kuongeza, nikiongeza nitaharibu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda tuje kwa dokta. Dokta, wewe ni mtu wa afya, kuhusiana na kupata hili jengo ambalo kwamba litakuwa ni salama kwa vijana ambao kwamba wanalala hapa kwa ajili ya kutafuta elimu, unalizungumziaje?
Mimi niseme tu kwamba hii ni hatua moja kubwa sana,
Naam.
si ya kimaendeleo, bali ni ya kimaendeleo kwa upande wa afya.
Naam. Mashaallah. Naam, naam, naam. Tayeb.
Mwili hasa akili inapochoka, ni afadhali uchoke maungo mengine yote, lakini sio akili.
Naam. Naam.
Na kuchoka kwa akili hakutegemei kufanya kazi tu, ni pamoja na kufikiri. Anayesoma, anayepewa elimu, anafikiri zaidi, ana mzigo mkubwa zaidi kuliko yule anayetoa elimu.
Masha Allah.
Sasa jifikirie, umekwenda darasani kwa kipindi, umemsikiliza mwalimu, ukatumia nguvu nyingi sana, halafu mahali unapolala Pako hovyo hovyo.
Naam. Naam. Mashaallah, Allah, Allah, Allah.
Huyu shehe mimi nasema kajitahidi,
Naam,
kama ndio hizo neema za Mwenyezi Mungu, basi yeye hakuwa anazitafuta.
naam.
Nimwombee Mwenyezi Mungu tu
Naam, amin, amin, amin.
kwa hiki hizi haya mawazo aliyoyatoa, basi yasiishie kwake. Imani yangu ni kwamba mwanafunzi anayemtoa hapa haishii hapa au ishii kuswalisha, lazima akafungue na madrasa nyingine, basi aige mwendo huu, na wale wengine ambao tunafundisha wanaofundisha huko vijijini, basi wajaribu kwa picha hii, kwa mtazamo huu, basi na wao wamwige.
Mashaallah. Amin, amin, amin. Asante. Bila shaka watazamaji mmesikia maneno ya dokta ambaye kwamba takriban miaka 40 anashughulikia masala ya afya, na tumeona namna gani alikuwa ameeleza faida za kukaa watoto salama ni kuwapunguzia mawazo, wabaki na mawazo ya kutafuta elimu, lakini wasiwe na mawazo ya kufikiria kwamba watalala mahali ambapo pasipoeleweka. Kwa maisha hayatosha. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.